Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, ndivyo wanavyosema Waswahili. Msemo huu umedhihirika wazi hapa Ujerumani hii leo baada ya serikali kusitisha tiketi za usafiri wa umma za bei nafuu ya euro 9. Tiketi hizo zilizoanza kutumika kuanzia Juni mosi zimeleta afueni kubwa kwa wananchi, hasa katika kipindi kigumu cha mfumuko wa bei, na zimetumika kwa muda wa miezi mitatu. Uamuzi wa kupunguza tiketi za usafiri wa umma na ushuru unaotozwa mafuta ulichukuliwa na serikali ili kuwapunguzia wananchi mzigo wa ughali wa maisha. Bei za nishati zimepanda kwenye soko la dunia kutokana na vita vya nchini Ukraine na pia kutokana na hatua zilizochukuliwa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Katika kituo kimoja cha mafuta hapa mjini Bonn, bei ya mafuta aina ya Super A10 imepanda kutoka euro 1 na senti 78 hadi euro 2 na senti 10, huku bei ya dizeli ikipanda kutoka euro 2 na senti 4 hadi euro 2 na senti 18.
Ich finde, das sollte auf die Leute mit
Nadhani aina yoyote ya misaada inapaswa kuelekezwa kwa watu wa kipato cha chini pekee. Misaada hiyo ya serikali kuwafikia kila mtu hakusaidii lolote. Ni sawa kutoa unafuu, lakini iwe ni kwa watu maalum wenye kuhitaji misaada. Usipofanya hivyo, kinyume chake ni kuzidisha mfumuko wa bei.
Kuanzia mwezi huu wa Septemba, madereva watalazimika kugharamikia zaidi bei ya mafuta baada ya punguzo la ushuru wa nishati kuondolewa. Hata hivyo, haijabainika wazi jinsi punguzo hilo litakavyoathiri bei ya mafuta ya petroli kwa muda mrefu, kwani baadhi ya vituo vya mafuta vilikuwa tayari vimeweka akiba ya petroli ya bei nafuu kulingana na vyombo vya habari. Kwa mujibu wa utafiti wa mashirika ya habari ya Ujerumani ya RTL na NTV, asilimia 71 ya Wajerumani walipendelea punguzo la ushuru wa nishati kuendelea hata baada ya mwisho wa mwezi Agosti.